Leo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo balozi wa Granti, mzee wa pasi nyingi nyingi, pasi ni milioni. Nimefarijika, nimefurahi. Target ilikuwa ni kupata alama tatu. Target ni kupata alama tatu. Kwa kifupi, nashukuru sana wachezaji wangu, technical bench kwa ujumla. Wachezaji wamepambana. Nashukuru sana sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, umoja wetu, mshikamano wetu. Azam walijua labda kiingilio cha 15,000 labda sisi kitatusumbua. Uwanja wao tumejazana kama kawaida, timu yetu imepambana kwa kadiri na mali. Lakini nimesikitika sana, leo ni Jumapili. Jumapili leo nimesikitika sana kuona mwamuzi wakati akichezesha mpira mbovu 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 ambaye sijapata kuona ndani ya macho yangu tangu nchi imezaliwa.
Arajiga.
Kachezesha mpira mbovu. Kwanza nilisikia fununu amefungiwa. Nimeshangaa kaenda kuibukia wapi? Kumbe kaja labda nafikiri na mipango labda elekezi na voice. Hakutufanyia fair. Tumeumia, tumeumia sana. Ifike hatua ukweli usemwe. Bodi ya ligi na TFF imejitahidi sana kuitengeneza hii ligi hadi imekuwa yenye level fulani. Simba Sports wachezaji wetu tuliowaleta sasa ili dirisha dogo. Nilisema sisi hakuna yote wa kutuzuia katika ile dirisha dogo usajili wetu tuliofanya.
Hakuna kuwazuia.
Yote imezilika. Tumecheza na watani Zanzibar, tumenyimwa goli la wazi. Leo penalty mbili za wazi, tena mtu anapigwa mpaka anagongwa kwa nyuma. Kila mtu ameona. Mwamuzi hataki kutoa tuta. Sasa sisi wanataka tufanyeje? Au tupate penalty ya aina gani? Au mchezaji wetu mpaka atoke damu pale uwanjani ndo tupate penalty? Wanatuonea, wanatuonea. Sijafarijika sana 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 kwa hicho walichotufanyia. Isipokuwa tunachoambia wana Simba wenzangu, sisi tuendeleze dua na sala. Timu tunayo, kila mtu ameona. Hao wanatuonea, situendeleze tukusoma Zaburi 35 tu, yatawakuta mbele ya safari.
Pengine kwa msimu huu sasa mna matumaini yote ya kuchukua ligi kuu?
Kama waamuzi wenyewe atakuwa na timing hizi, itakuwa ngumu. Sasa mtu penalti inapatikana, unafunga goli. Tumecheza sisi na watani. Tena wale jamaa wakajipindua wakasema kabisa lile goli la halali. Ile kamati sio masaa mangapi? Sio sema goli la halali. Tumepewa lile goli. Tumenyongwa pale. Leo hii penalti mbili. Hiyo kwa macho yangu niliona. Jicho kwa macho tunanyimwa. Sasa wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Hivyo una mchezaji kama Riba Sogei, uwezo wake unaona. Rue Maema kwa Zulu Natali, kunja ni mani, kunja ni mfetu, nitakushaya wena. Tena mwalimu wetu leo akawaonyesha kwamba beka yeye ni beka. Weka mbali na familia yako. Kaeka sabu huku huyu. Azamu leo ile pale. Hawaamini macho yao. Hii imezilisha Azamu ni timu ndogo kwetu sisi. Hii sare wameshangilia.
Mbona hata nyinyi Simba mnashangilia?
Na mimi unashangilia sare? Hakuna mwana Simba aliyoshangilia sare. Tumeumia kwa sababu tumedhulumiwa. Tumeonewa. Kwani yule Arajiga dini gani? Mbona eleweki? Juzi tu tumetoka kufunga dini zote mbili.
Kamera nimulike bwana,
Dini zote mbili tumetoka kufunga. Kwani yule Arajiga dini gani? Kwa nini anatuonea?
Lakini simesifia kwamba Arajiga ni refari bora kabisa.
Hatujawahi kumsifia Arajiga, hatujawahi kumsifia hata siku moja. Arajiga yani mechi zetu zote anaharibu. Na leo nilivyomwona tu nikaambia, nilivyokuwa nikaambia leo tunanyongwa. Ndio hicho kilichotokea. Yani Arajiga hatufai.
Siache hata moja. Sasa amefunguliwa Arajiga. Kafunguliwa lini?
Zikaletwa kwenye meme. Yani kafunguliwa na mechi yetu. Yani kafunguliwa na mechi yetu.
Rudi kwenye mechi ndio.
Sasa ile atunyonge.
Hata mlisemi mnatuuliza tu maswali magumu.
Unaona?
Kwani nyinyi mlisemi?
Poleni sana.
Hamna shida.
Kila la heri mzee wangu.
Asante, asante.
Nyinyi mlisemi wapi?
Asante, asante.
Pale tumefanyaje?
Mimi bado niko na wewe. Kwa hiyo Arajiga
Arajiga hafai ndio unajua tuongee kimpira kwamba Arajiga mechi anatunyonga. Na leo bodi ya ligi ambayo mimi nasema mbosi wake ni nyuma mwiko, wamepata maelekezo kutoka kwa nyuma mwiko acheze huyu.
Yanga anahusika.
Ndio maana yake, yani mabosi wa ligi ya bodi ya ligi, mabosi wao ni nyuma mwiko. Huo ndio ukweli. Ndio maana leo Arajiga kapangwa makusudi atunyonge.
Lakini unasema kiwango chenyewe cha Simba hawakucheza vizuri.
Kiwanja kilikuwa 100% tumecheza vizuri. Yaani 100% timu imecheza vizuri. Ilichofanyika tumenyima penalti mbili na Arajiga huyo huyo. Ndio maana tunamlalamikia kila wakati huyu kwamba huyu kila wakati anatunyonga, na leo ndio hicho kimetokea mwandishi.
Mlikuwa mnashinda leo.
Yaani bodi ya ligi inatumiza kuwapanga marefari ambao wanapata maelekezo ya kutunyonga, na hicho kimetokea leo.
Kwa namna hii ubingwa msimu huu utakuwa mgumu sana.
Ubingwa kwa staili ya hiyo itakuwa ngumu. Kwa staili kama maamuzi kama hao itakuwa ngumu. Lakini kama ikichezeshwa kwa haki, ubingwa sisi tunao.
Mbona kipepe sana wewe? Tubiri kama kwa kwanza.
Akichezesha kwa haki.
Ushala umeloga jana.
Naam.
Akichezesha kwa haki.
Tulia.
Naam.
Refari akichezesha kwa haki.
Kwa haki, akichezesha kwa haki, ubingwa tutachukua.
Ndio.
Lakini sio kwa staili hiyo.
Sawa, mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kutoa malalamiko yao kwa golikipa wenu Kasali. Kwa ulivyomtazama Kasali leo, ana mapungufu yoyote kiwango chake?
Hapana, hapana, sijaona.
Alikuwa vizuri.
Ila kwa Kasali sijaona, ila nitamzungumzia mwalimu Selemani Mwalimu kwamba amekuwa mzito sana.
Mwalimu amekuwa
Amekuwa mzito katika umaliziaji, anatakiwa ajirekebishe. Ni mchezaji mzuri, anajua kuposition, lakini amekuwa mzito katika umaliziaji. Ndio hicho mimi pia binafsi namuomba kwamba kwa hilo ajirekebishe.
Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Yeah, asante sana.